15 mstari wa 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Nao wakatokea kwa jangwa ya Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kunyonywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, na maji yakawa matamu. Amen. Hii ndiyo andiko ningali nena kwa mgeni wetu Mwinjilisti Mireille Mitamba. Yeye ni mgeni wa kwanza kutoka nje ya Amerika. Tunapata wageni kutoka sete zingine wanakuja hapa, lakini mgeni na invitation special kupitia Come to Jesus Ministries, yeye ni wa kwanza. Bwana asifiwe. Alilipa nauli, akaacha watoto, akaacha mume kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa hiyo nataka nimpatie neno hili kuwa usifikiri kuwa Marekani hapa tuko kwenye jangwa, tuko kwenye jangwa. Na tunakuwa na matatizo kama mimi hivi na kila mtu. Tunapoishi katika nchi hii tunanungunika, wengine wanachoka, wengine wanasema kwa nini niko hapa? Lakini wakati mgeni anapokuja, lazima anakuja na neno la kufanya maji yanakuwa matamu. Na sisi tunafanya nini? Tunakunywa. Maanake tunapokea baraka. Sema amen. Pia ni changamoto kwa wamama, sio vile? Kuona mimi niliona Depi alifika, aliongoza ibada hapa ni mama. Na leo tena mwenye anaongoza ni mama. Tofauti ya Pastor Polidoro kutoa matangazo, huduma yote ni wanani? Wakina mama. Kwa hiyo pia ujio wake ni changamoto kwa wakina mama, si ndio vile? Kuitikia mwito wa kwenda kuponya taifa yenye kuwa jangwani. Sababu wanapoenda wanaenda na nini? Wanaenda na mwito na ile wito wa Mungu inayokuwa ndani yao. Wanamlilia Mungu. Mungu, umenileta hapa, sasa hawa watu niwalishe nini? Baadaye Mungu anawapa nini? Anawapa mti na wanatia kwenye maji, maji yanakuwa matamu. Na maji yakishakuwa matamu na kunywa, kiu kinafanya nini? Kinaisha. Kwa hiyo hiyo ni neno yenye utaenda nayo sehemu yoyote, na ni mzigo wa Mungu mwenye anatia ndani yako. Sio bure. Kutoka Ulaya, nafikiri ngalikuwa mimi mwezi mzima ningalianza kulalamika. Eske zile bili nitafukuzwa kunyumba, unapokuja haraka unatafuta kazi unaanza kufanya overtime ili urekipere. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wako, tunashukuru kwa huduma yote uliyofanya hapa, na mgeni wetu ataondoka siku ya pili Marti, ataondoka na Lufthansa na kwenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wako, na Mungu akubariki na aendelee kukutia moyo. Naamini sio mara ya mwisho kuja hapa, na wakati mwingine utakuja na mlango uko wazi. Baadaye kote kwenye utakapoenda, ikiwa Ubembe Conference au sehemu yoyote au Ubelgiji, upeleke salamu yetu. Come to Jesus Ministries inawaletea salamu na tunawapenda na kushiriki katika kutangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki. Amen. Na mgeni leo atakuwa kwangu na ataondokea kwangu. Tunashukuru pia kwa Pastor Polidor na Mama Leila, wamemtunza mgeni vizuri, na Bwana aendelee kuwabariki. Amen.
Bwana asifiwe. Baada ya ibada tutakuwa na wale wenye kuwa na zawadi na nini, na kama vile.
Pastor alivyosema, atakayeongoza huyo msafara atakuwa mama mwenyekiti wa wakina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunashukuru sana.